Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johaness John na leo nataka nikufundishe kitu ambacho ni serious. Ndio maana umeona leo nimechukua kalamu na karatasi ili nikufundishe kitu ambacho kitakusaidia kwenye maisha yako. Na topic ya leo tunaenda kuangalia kwamba wanaume wengi huchukulia sex au tendo la ndoa hivi. Mwanamke, usichanganye juu ya jambo hili. Kumbuka muda mwingine unaona ni kama sibembelezi, lakini si kusema nina hasira au nina nini, ila ni kwa ajili tu nikwambie kitu serious ili ukuchukulie serious kisije kikakuletea matatizo baadaye, alafu mwishowe ukaanza kujuta na kulia maisha yako yote. Kumbuka umezaliwa kuwa na furaha. Unapofanya mistake mapema, baadaye inakuja kukosti na unakuta unakosa mwelekeo. Sasa wanaume wanachukulia sex hivi. Leo nimekuandalia vitu vingapi? Nimekuandalia vitu 15 vinavyoonyesha namna jinsi mwanaume anavyochukulia sex. Cha kwanza, sex mwanaume anachukulia kama kitu cha kustarehesha tu, au tunasema ni pleasure experience. Na hapa anafanyaje? Ni physical experience, yani kitu cha kimwili tu. Na hichi kinafanyaje? Hapa huwa anakuwa na hisia kidogo kwenye tendo la ndoa, na yenyewe inakuja kabla ya tendo au baada ya tendo. Kwa hiyo kumbe anachukulia sex kama kitu ambacho anaenda kufurahisha mwili. Ndio maana ukishangaa ukiwa na mwanaume kabla ya kushiriki tendo, mwanaume anakuwa na furaha, anakutafuta, anajifanya kukujali. Lakini baada ya kushiriki unaweza kushangaa umeshiriki tu hapa, mmemaliza kitandani, unashangaa anatoka hata bila kukusalimia. Yuko tayari muda mwingine akukatie mawasiliano siku hiyo. Unamwambia bana, mbona hujanipigia? Anakwambia ah, bana nini? Hawana kukatia mawasiliano. Kwa sababu unashangaa alikuwa anapambana labda apate seksi alafu aondoke. Lakini pili, mwanaume huwa anachukulia seksi kwamba anaweza aseksi na wewe, afanye na wewe tendo la ndoa au afanye tendo la ndoa na mwanamke asiyempenda. Hicho ni kitu cha kawaida kwamba anaweza, yuko tayari akuvumilie kama akupendi. Unaona, akishashiriki akukimbie. Kwa mwanaume anakuwaga mvumilivu kabla ya tendo, yuko tayari kujitoa, yuko tayari kujimwaga, kwa sababu sisi tunaendeshwa na hisia na tamaa za mwili. Kwa kama tunaendeshwa na tamaa, ina maana kwa sababu ya hamu ya kushiriki tendo, yuko tayari mwanaume muda mwingine kumpenda na kuhitaji asex na mwanamke ambaye hampendi, ili kusudi tu atimize haja yake ya mwili. Kwa hiyo hicho kitu lazima ukijue. Cha tatu, wanawake wanatoka sayari ya Venus na wanaume wanatoka sayari ya Mars. Kwa hiyo mitazamo yetu ni tofauti, mapendeleo yetu ni tofauti, vitu tunavyovijua na tunavyoviona kwenye kitu ni tofauti. Ndio maana mwanamke anaweza avae kitu fulani ambacho mwanaume hawezi, mwanaume anaweza afanye kitu fulani ambacho mwanamke anakiona cha ajabu. Kwa hiyo hivyo hivyo pia kwenye tendo la ndoa, wanaume sisi tunalichukulia kama sehemu ya kustarehesha mwili na kupoza na kuondoa tamaa za mwili, lakini wanawake wenyewe wanahitaji watengeze connection ya ndoa, kitu ambacho hakuna kabisa. Lakini cha nne, wanawake hutumia kigezo cha kutaka tendo la ndoa na wewe kama kutengeneza connection, lakini wanaume wanatumia kigezo cha connection ya tendo la ndoa kama hatima ya kuachana. Hicho kitu lazima ukijue. Mwanaume anakuwa anahitaji kwa udi na uvumba ashiriki na wewe ili mmalizane. Muda mwingine amehangaika sana kutafuta, muda mwingine amejitoa sana, muda mwingine ametoa huduma na kwako wewe. Sasa siku ukijichanganya ukampa, yani ile huduma itasitishwa, au ukimbania kama alikuwa ana nia ya tendo alafu ukambania kabisa, na penyewe pia hiyo huduma atasitisha. Kwa hiyo ana option mbili: atasitisha baada ya kumpa tendo au atasitisha baada ya kumnyima. Lakini akisitisha baada ya kumnyima, hiyo sio rahisi. Muda mwingine inaweza itake time zaidi, akiwa anajaribu kujaribu, anaweza aondoke, baadaye arudi, aondoke, akiona ni misimamo ile ile. Kama alikuwa na nia mbaya kabisa total, anaweza aondoke. Lakini jua hapo umetengeneza mazingira ya kuja kuvutia kitu cha thamani. Ndio maana nataka nikukumbushe kitu. Ndio maana nazungumza kwamba mwanamke Mwanaume huwa anachukua kile kigezo cha kutaka kumalizana kivipi. Unashangaa leo asubuhi alikuwa anakutumia message, uko wapi, umeenda wapi, uko wapi, nataka tukutane guest fulani, au nataka tufanye kitu fulani, nataka tufanye 1 2 3. Lakini unashangaa baada sasa ya tendo mmeondoka, mmeachana, jioni hata kutumia usiku mwema hakutumii. Kesho yake hata kutuma umeamkaje hauna. Na wakati kila siku alikuwa anamimina message hata 10 kwa siku. Ndio maana unaposhiriki na mwanaume umetengeneza disconnection, yani umemwondoa sasa kwenye listi ya wachumba. Cha tano, muda mwingine anaweza kuendelea kufaidi mwili wako ila hakujali hata kidogo. Ndio maana mwanaume akishashiriki na wewe tendo la ndoa, anaweza akutengeneze kama sehemu ya kujipatia burudani, sehemu ya kujipatia haja, kutimiza haja zake za mwili. Ndio maana unaweza ushangae upo na mwanaume ambaye hakufanyii chochote, hakupi furaha yoyote, kwa sababu umesha sex naye, kwa sababu aidha au amesha kuzalisha, uko tayari kuwa unatoa mwili wako, hakuhudumii, hamhudumii mtoto, hakufanyii chochote cha maana, lakini maisha yako yote yamemtegemea yeye, na unapambana, unasema oh my God, nisimwache huyu, lakini hautaki kuacha huyo. Ana maana gani kwenye maisha yako? Lazima ifikie hatua uone wewe una thamani kuliko kile kitu kisicho bora unachokililia. Kwa hiyo usipokuwa makini, unaweza kujikuta umeweka kama plani B ya kuwa anatimiza haja zake za mwili akiwa anahitaji. Lakini kitu cha sita, hii ni chanzo cha kuvunja uhusiano au disconnection, kwani wanawake huchanganya kudate na kulala na mwanaume. Hicho kitu lazima ukitofautishe. Wanawake wengi wamejenga ile mentality, mwanaume akisema tukadate, unahisi kwenda kulala. Kudate, yani wengi, hata wanachuo wengi, hata watu ambao wamesoma, wasomi wengi wanajua kudate kibongobongo. Hata watu wa nje tu wanahisi kudate ni kwenda kusleep with somebody, kudate ni kwenda guest, kudate ni kwenda kwenye nyumba ya jamaa kwenda kufunua mwili wako. Hapana, kudate ni kutengeneza connection, kutengeneza intimacy, kutengeneza namna ya kuanza kujuana vizuri kwa kuchunguzana, ili baadaye mtengeneze marriage. Ndio maana tunasema tendo la ndoa sio tendo la uchumba. Lakini saba, mwanaume sio kusema anavutiwa na wewe. Unaona kwamba kwa sababu anavutiwa na wewe ndo atataka tendo la ndoa? Hapana. Anaweza atake tendo la ndoa tu hata kama havutiwi na wewe, hata kama hana mpango na wewe, kwa sababu tu kuna vitu kwenye mwili wake anataka kuviondoa. Wanaume hawawezi wakakaa muda mrefu bila tendo la ndoa. Ndio maana anaweza fanye tendo la ndoa na wewe leo, au anapita njiani akimuona msichana yeyote mrembo amtongoze. Anaweza amalize kushiriki na wewe, unashangaa kesho ashiriki tena na mtu mwingine wa tofauti, kwa sababu sisi tunaendeshwa na hisia za kuhitaji kushiriki kila wakati. Kwa hiyo ukimpata mtu ambaye hana neema ya Mungu ya kumzuia, kujizuia, atatembea na wanawake wengi, lakini pia atakuchiti usiku na mchana. Ndio maana pasenti ya wanaume wanaochiti ni wengi kuliko wanawake wanaochiti, kwa sababu mwanaume sisi anapenda kwa kutazama. Ndio maana maandiko anasema mwanaume amtazamaye mwanamke kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye nafsini mwake. Lakini maandiko hayajasema mwanamke atakayemtazama mwanaume kwa kumtamani ameshakwisha kuzini naye, kwa sababu tamaa ya mwanaume ipo kwenye macho, lakini wanawake mpaka hisia, mpaka umjue mtu vizuri. Ndio maana wanawake akishapenda, akishakubali kitu, kukiachilia ni kazi, kwa sababu wao huwa hawataki kubadili badili na kutumia vitu vya tofauti tofauti. Lakini sisi wanaume huwa tunapenda leo tule ndimu, kesho tule kachumbari, kesho kutwa tule pilipili manga, kesho kutwa yake tule binzari nyembamba. Kwa lazima ujue vizuri hiyo. Unapojiona umejimwaga twi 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 mapema kabla ya ndoa, yani hapo umeshafungulia mlango wa kupigwa teke na kuondoka. Lakini nataka cha nane tukijue hichi kitu. Kumbuka kwenye tabia ya wife material, yani ukitaja sababu au tabia au sifa za wife material, sex haimo. Hicho kitu lazima ukijue, sex haimo. Kwamba Bali sifa za mwanamke wa kuolewa basi awe anajua kushiriki tendo, au anajua sio kukatika, sio au anajua nini. Hicho kitu hakuna. Ukikifanya umekifanya kwa starehe zako na kuangamia kwako mwenyewe. Umekifanya upate ukimwi wako mwenyewe au upate mtoto wako mwenyewe na umlee mwenyewe. Wanawake wengi wanaosumbuka leo na watoto ni kwa sababu walikubali kujimwaga bwa kwa wanaume kabla ya tendo, alafu msikilizia kilichokuja ukatokea. Unafanya kwa starehe, lakini kesho ni kulia na kusaga meno. Bora starehe usitishe kwanza kwa muda. Na bahati nzuri nyinyi wanawake mmepewa nguvu kubwa ya kuweza kukaa muda mrefu bila tendo la ndoa. Kwa hiyo ni silaha ambayo lazima uitumie ikusaidie. Mwanaume hata aje na mahamu vipi, oh jamani mimi sina kuacha, mwambie ondoka. Kama ni mume sahihi hawezi akaondoka, kama si mume sahihi ataondoka. Hata akiondoka usilie, fungua milango waje mabilioni na mabilioni ya wanawake wengi, wanaume wengi waje. Mmoja akiondoka amefungua mlango kwa ajili ya wengine. Usihangaike na mtu anayetaka sex, hata kama ungempa angeondoka. Bora aondoke bila kukuonja kuliko kukuonja alafu akukimbie alafu uende unajihukumu ujione umeshadhalilika. Ndugu yangu, ukijua kanuni hii hutokuja kujimwaga bwagapo kwa mwanaume, lakini baadaye aje kukutendea unyama. Wanaume usipokuwa makini ni wanyama. Mimi ni mwanaume lakini tunafanyaga unyama muda mwingine. Ndugu yangu, cha tisa, ndo maana huwezi ukaolewa na mtu kwa sababu ya vazi ulilovaa. Ndo maana mwanaume hawezi akakuoa kwa sababu ya vazi fulani, anakuoa kwa sababu ya tabia fulani. Kwa hiyo tendo ni kama vazi, ni kitu ambacho kipo kimwili, hakipo kiroho, hakipo kitabia, hakipo kukuonekana. Kwa kitu chochote kwenye mahusiano kinachoonekana hakiwezi kikakupa majibu halisi ya tabia ya mtu. Ndio maana wanaume na wanawake wengi wanaooana na watu kwa sababu ya sura, kwa sababu sio ya maumbile, kwa sababu sio ya fedha, kwa sababu sio ya cheo, sio kwa sababu ya kazi, hao wote wanakujaga kupigwa kichwani. Yaani wanakujaga kuumizwa kwa sababu umempenda mtu hakupendi, ila umependa huduma, umependa muonekano. Hujui ni mtu wa aina gani, hujui ana hasira, hujui ni mtu ambaye si mwema, hujui ni mtu mkorofi, hujui ni mtu ambaye ni mchepukaji, hujui hayo yote huyajui, ila umeona kitu, umekiona hichi kinavutia hichi. Lakini mwili na roho ni vitu viwili tofauti. Cha 10, kusex kabla ya ndoa inaashiria wewe ni mtu unayejitoa sana. Yaani hii mentality ya wanaume hivi kwamba ukiseksi na mimi kabla ya ndoa, hii inanipa taarifa kwamba wewe sio mimi tu umenipa. Ina maana kufika umri huo utakuwa wengi umecheza nao, kila aliyekuwa anakutongoza ukamkubalia, unagawa unagawa unagawa. Hiyo ndo mentality ya wanaume wengi. Ndio maana wanaume wako hivi wenyewe wanafuataga sheria kwenye kuoa, kwamba kwenye kuoa uwe makini. Ndio maana huwa kuna msemo wa zamani unasemaje kwamba bora ukosee yote kuliko kuoa. Ndio maana wanawake wenyewe wanaweza waolewe kwa mwanaume yeyote au chochote kile cha ajabu, ili mradi tu moyo umependa. Lakini mwanaume kuja kukuoa mpaka achunguze kwanza tabia zako. Kwa hiyo kama huko ni mtu wa ajabu ajabu, labda uje uangukie kwenye mikono ya mtu asiyekujua. Ndio maana wengi wengi tunakuwa na tabia za ajabu, tunakujaga kuangukia kwenye mikono ya wanaume wengine ambao hawatujui. Ila wale waliotuzoea, waliotutumia, waliotuangalia, waliotuchunguza wanakujaga kutuacha. Kwa hiyo unapokuwa unajitoa titititi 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 kwa mwanaume, kwa mwanaume, jua anazidi kukunoti kama ni mtu ambaye hana misimamo, hajiheshimu, hajithamini na yuko tayari kuvuka mipaka kama maji. Ina maana umefanya vitu kabla. Kwa hiyo wewe si tu yeye umempa, ila kuna mabilioni ya watu umewapa. Kwa hiyo atakuondoa kwenye listi ya wife material, atatafuta mwingine ambaye hata hamjui. Bora achukue kitu asichokijua tabia kuliko wewe ambaye amesha kuchunguza na amesha kuona. Lakini 11, ata sex na wewe kisa kavutiwa na mwili wako. Kuna wengine wanataka wafanye majaribio. Lazima hicho kitu ukijue. Kuna mwanaume anakuja kwako, si kusema amekupenda, si kusema anahitaji kunini, ila anataka afanye majaribio. Let's say ana nguvu za kiume zinafanya kazi. Let's say anaweza kuzalisha Ndio maana wengine wanazalishwa, wanakuambia nipatie mtoto, tutest tuone kama utapata mtoto. Wewe ukilia, oh jamani, huyu kwa sababu ametaka mtoto labda atanioa. Ndugu yangu, hayo sio maharage, sio binzari nyembamba, wala sio kachumbari. Yale ni mahaba ambayo leo yanachanua, kesho yatanyauka na yaanze kukutesa. Usikubali hata kitu kama hicho. Lakini 12, kumbuka mwanaume hufata kanuni zaidi kwenye kuoa kuliko mwanamke. Wewe mwanamke ukishapenda mtu unaweza usimchunguze, unaweza usifuatilie, ujimwage twi. Lakini mwanaume hada akuoe mpaka ajiridhishe na muda wake uwe tayari kabisa. Ndio maana mwanaume anaweza atengeneze connection na wewe, asex na wewe, azae na wewe mtoto, afanye kila uchafu wowote duniani unaojua, lakini inapokuja swala la kuoa asikuoe. Ataangalia tabia yako, ataangalia maneno yako, ataangalia ung'ang'anizi wako, ataangalia kujitoa kwako. Hivyo vyote vikionekana vimepitiliza, atakuacha, kwa sababu atajua ukiingia kule kwenye ndoa, ina maana umeshatengeneza, umeshaondoa mvuto ule, haoni tena thamani ya kukuweka kwenye ndoa. Lakini pia 13, muda mwingine mwanaume atafata matakwa yako yote ili mradi akupate. Ndio maana inawezekana wanawake wengi ambao nimewakochi, kuna mmoja aliniuliza swali, mwanamke, mume wangu huyu, mpenzi wangu, mbona ananipa kila kitu, ananihudumia sasa, lakini linapokuja swala la kutaka kuoana, connection, kuingia kwenye mahusiano ya ndoa, hataki kabisa. Ukimwambia anakasirika. Mimi nikamwambiaje, mwanaume anaweza kukuhudumia chochote unachokihitaji hapa duniani. Anaweza akupe chakula, akupe mavazi, akufanyie chochote, hata akulipie na karo, lakini awe na uhakika wa sex. Ila siku akichoka sex, huduma inasita. Au siku akiwa serious akampata mtu wa kuoa, atakupiga chini. Wengine unashangaa amempata mtu wa kuoa, anakuambiaje basi tubaki marafiki. Sasa unajiuliza, ina maana wewe upo tu kwa ajili kama ya chombo cha starehe au ya kumtimizia haja zake za mwili? Lazima ifikie hatua ugundue kwamba utu wako wa ndani ni mkubwa kuliko kitu chochote. Usikubali kutumika kila siku na mwanaume alafu anakuendesha kama gari bovu. Na wewe una thamani, una hadhi, ni mrembo. Nikikuona hapo sasa hivi nakuona ni mzuri, mrembo, unajiamini, unajithamini. Kwa nini ukubali kutumika alafu uwekwe kama spare part kwamba basi mimi nimepata sasa hivi, nikiwa nahitaji tubaki kama marafiki, tutakuwa tunashiriki? Ndugu yangu, na wewe una maisha yako, una focus yako. Kitu kilichoondoka kiachilie, kipige teke, funga milango ili kisije kikakufungia riziki zako, ndugu yangu. Lakini kitu cha 14, usikubali kujiachia na kujitoa ukimwamini mwanaume kwamba akishakubebesha mimba au akishapata mtoto naye atakuoa. Wanawake wengi leo wanaoteseka, wanaonipigia simu kila wakati, wanaoomba ushauri, ni wale wanawake ambao walijitoa, walijimwaga, walivuka mipaka kama maji, wakakubali kubebeshwa mimba, wakakubali kuzaa watoto, lakini leo wanawalea wenyewe, leo wanawahudumia wenyewe, leo wanalia kila siku. Hata yule mwanaume hajawahi kumuona mtoto yule. Yule mwanaume anamchukia yule mtoto, yule mwanaume hataki hata connection. Sasa mazingira ya hivyo unamtesa mtoto bure, na wakati zilikuwa ni starehe zenu. Kwa nini usingesubiri wakati mwafaka ukafika na mtu sahihi? Kukimbiwa kwenye mahusiano, hilo sio kosa lako, lakini ukifanya tendo la ndoa kabla ya ndoa ukabebeshwa mimba ukakimbiwa, ni kosa lako mwanamke, kwamba wewe ulitaka raha, sasa raha imekuwa karaha. Wewe umejiachia ukashindwa kuweka mipaka, sasa kuvuka mipaka kumekuletea majanga. Wewe ulikubali kutokuwa na misimamo, sasa kutokuwa na misimamo kwako kumekusimamisha kwenye makaa ya moto. Lazima ubadilike ndugu yangu, lazima. Kama umeshapata sikuhukumu, ila usirudie tena ukapata tena wa pili, wa tatu. Lakini cha 15 na cha mwisho, mwanamke, sikia sauti yako ya ndani. Ndugu yangu, lazima ifikie hatua uwe tayari kusikia sauti yako ya ndani. Kuna sauti yako ya ndani inakwambia huyu mwanaume unampenda, lakini mbona anakutesa? Mbona hayuko serious na ndoa? Mbona hajawa tayari jamani, hata kama nampenda?
Sasa hiyo sauti ukiwa unaizima, ile ni sauti ya Mungu inayotaka kukuepusha na mwanaume tapeli, mwanaume atakayeharibu ndoto yako, mwanaume atakayefunga hatima yako. Mwanaume mwingine utashangaa yuko tayari akuachishe kazi, eti oh, usifanye kazi. Ndugu yangu, mwanaume wa hivyo bora umwache ufanye kazi. Wanawake wengi wanaoteseka leo ni wale watu ambao waliachishwa kazi alafu akakimbiwa. Kwa dunia hii ukiwa ni tegemezi tu watakuchoka. Mwanzoni anaweza kuhudumia, lakini baadaye atakuchoka, atakuona kama mzigo. Usikubali kila wakati kutimiza kila chochote mpenzi wako anachokihitaji, hata kama ni cha ovyo. Usikubali, kuwa na misimamo yako kama mwanamke. Naitwa Apostle Johaness John. Nataka nikushauri kitu hichi. Kama unataka kumrudisha ex wako na una uchu naye, usiache kututafuta, atarudi kwa speed. Kuna kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumrudisha Ex Wako Haraka, mwongozo hatua kwa hatua. Lakini pia kama unataka ndoa yako itengamae bila kujali ni matatizo yalianzia wapi, mwaka gani, leo yanakauka kirahisi sana. Usisahau kuna kitabu chetu kinaitwa Jinsi ya Kumteka Akili Mpenzi Wako na kumfanya yule aliyetaka kujiengua kwenye mahusiano au kwenye ndoa aanze kujitoa na kujitolea kwenye yale mahusiano. Lakini pia kuna kitabu cha Jinsi ya Kupona Maumivu Yako ya Mapenzi Haraka Kuliko Kawaida. Na hicho kitabu kitakusaidia sana, utapona hata kama unampenda mpenzi wako bado. Lakini cha mwisho ni jinsi ya kupata ndoa kirahisi. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye wapenzi wote wamegeuka ni matapeli, umekimbiwa hadi unahisi una mikosi. Kila wakati wewe ni changamoto, unapendwa, unatumika, unaachwa, unapendwa, unatumika, unaachwa. Sasa leo hicho kitu lazima kikome. Chukua kitabu hiki cha Jinsi ya Kumbadili Mpenzi Mchumba kuwa Mpenzi, kumbadili mpenzi kuwa mchumba, kuwa mwanandoa. Kitabu kinaitwa Jinsi ya Kumpata Mpenzi, Kumpata Mwanandoa Kirahisi au Kupata Ndoa Kirahisi. Lakini pia tuna huduma ya ushauri bila kujali unapitia hali gani, majibu yake yote tunayo na hakuna chochote ambacho kitakuumiza hapa duniani. Naitwa Apostle Johaness John, nawapenda sana. Mungu anawapenda kuliko kitu chochote hapa duniani. I love you. Be a shining star in Jesus name. Amen. Shalom.